Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Surat Nuh na tulisimama katika aya ya 25. Leo inshallah tunamaliza aya ya 26 mpaka 28. A'udhu billahi minash shaitani rajim. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Naam. Aya 26, waqala Nuh rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Ad-dua. Waqala Nuh rabbi ni dua, na dua hii ya kuwapiza kaumu yake kwa kusema la tadhar, la tatruk, usiwache ya Rab, ewe Mola, la tadhar ala al-ardi, usimwache katika ardhi, min alkafirina, yeyote katika makafiri. La tadhar, usimwache juu ya ardhi hii mkaazi wake yoyote katika makafiri. Dayara, na maana dayara, asli ya neno dayara inaweza kuwa mina dawaran, kuzunguka, akizunguka katika ardhi hii, wayataharak fi al-ardh. La tatruk shay'in mutaharrik, usiwache chochote chenye kutaharak katika ulimwengu. Dayara yoyote yenye kudur. Min ad-dar, maana ya pili kutokana na nyumba, alladhi yaskunu ad-dar, sakinu ayi darin, usimwache yote mwenye kukaa katika nyumba yote. Yani maangamizi ya ukamilifu kabisa kwa kutumia neno dayar. Hata wakasema usiwache chochote, la mnyama wala ndege wala wadudu wala chochote, kila kitu kiteketee. Naam, hivi ndivyo walivyoomba kwa kuwapiza. Ma min nabiyin yad'u ala qaumihi illa biamrillah, hakuna mtume yoyote anayeomba dua kwa kuwapiza watu wake, kaumu yake, ila kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Allahu anamwamrisha. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, akampa ufunuo huu, wahi huu kwa kumwambia wa uhiya ila Nuh, akapewa wahi Nuh annahu lan yu'mina min qaumik, ya kwamba hataamini katika kaumu yako illa man qad amana, ila wale walikwisha kuamini ndo hao hao, hataongezeka hata mmoja. Fala tabtais bima kanu yafalun, usisikitike, wacha waendelee kufanya wanavyotaka kufanya. Wasna alfulka biayunina, wewe chonga jahazi mbele ya jicho letu, wa wahina, na wahi wetu tutakuelekeza namna gani ili ni kuokoeni. Na hii maana kwamba Mwenyezi Mungu ameshaamua kuangamiza, na akawaambia kwamba hawa wataangamia. Wama amana ma'a Nuhin illa qalil, wama amana ma'ahu illa qalil, hajaamini la kidogo tu. Alafu akaambia irkabu fiha, pandeni ndani ya chombo hicho tayari wakati kuangamiza. Aya zinaonyesha katika Sura Hud kwamba Mwenyezi Mungu anamwelekeza kwa kumwambia sasa amini mtu, sasa tengeneza chombo, sasa pandeni kwenye chombo, na ikifika wakati wake ondokeni tayari kuangamiza na kuwateketeza wote, kuwagharikisha. Kwa hivyo Nuh hajaomba dua ya kuapiza ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Haiwezi kuwa huko anaombea watu, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara. Na huu ndio ujumbe hasa aliopewa kila mtume, kuwalingania watu katika mambo ya kheri ili waokoke. Lakini ikifika hadi kwamba wataki kuamini kama wakati wa Nuh na miaka 950 aliolingania watu, Na kila jil baada jil, generation baada generation, wanakuja hawataki kuamini, bali wanaambizana na kunasihiana, msije mkamfuata mtu huyu atakupotezeni. Naam, anasema Mwenyezi Mungu, wakala Nuhu, akasema Nuhu, ewe Mola wangu mlezi, Rabbi la tadhar, usiwache. Neno kama walivyosema wao wamesema hivyo hivyo, wakiambizana wasiache kuabudu masanamu yao, alivyosema la tadhar, waqalu la tadharunna alihatakum, msije mkaacha miungu yenu, wala tadharunna waddan, na especially hawa watano, waddan wala suwaan wala yaghutha wa yauqa wa nasra, msiwache ala, msiwache, na sisi tutaomba pia msiwache. Innaka intadharhum ya Rabb, au waqala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi, ewe Mola, la tadhar, usiwache ala al-ardi, katika ardhi hii yeyote, min alkafirina, katika makafiri, dayara, atembee tembee, astarehe, azunguke zunguke katika ardhi hii, hakuna chochote chenye kuduru. Ikiwa dayar bimaana yataharak, yadur wa yataharak, kuzunguka na kutembea na kuhangaika, au ikiwa maana dayar minadar, nyumba yeyote atakayekaa, yani teketeza kila kitu ya Mola, waangamize kabisa kabisa. Halafu akasema tena innaka intadharhum, kwa sababu hakika wewe intadharhum, pindipo kama utawaacha wakaendelea kutembea na kutangatanga na kuhangaika na kustarehe na nini, intadharhum yadur dayara, innaka intadharhum, kama utawaacha basi hawa yudhillu ibadaka, watapoteza waja wako. Sio hivyo tu, wala yalidu, wala hatazaa illa fajiran kafara, isipokuwa waovu na makafiri. Taib, kajuaje Nuh? Naam, through experience. Nuh alayhi salam amewalingania generation baada generation, kizazi baada kizazi, jil baada jil, na wote hali ni ile ile, wameshikilia katika kufri yao, wote mafujar. Hapa akasema fajiran, halafu kafara, hajasema fajar, fujar, lakini kasema fajiran. Inaanza kwa fujur, kwa uovu uovu uovu, ukipindukia mipaka mpaka unamuingiza mtu kwenye ukafiri, na ukafiri nafika stage mpaka waliofikia hawa kafar ya hali ya juu kabisa ya kufuru. Kwa hivyo katumia kwanza mwanzo fajiran mpaka anaendelea na kuwa kafara, sio kufar tu, kafara wenye kukufuru wa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo kama utawacha, kwa experience yangu ya Rab, kwa kulingania kaumu baada kaumu, yani jil baada jil, kizazi baada kizazi, karne 9 na nusu karne, na wote hali hiyo hiyo, tena wanarisiana uovu huu na kufri hii na ushirikina huu, basi ya Rab, ninavyojua mimi kwa miaka hiyo, basi wataendelea hivyo hivyo. Ya Rab, innaka intadharhum yudhillu ibadak, kama utawacha hawa basi watapoteza waja wako. Tena basi ala yalidu illa fajiran kafara. Kwa hivyo hakuna haja baada ya kuniambia ya Rab kwamba hawatuamini min qaumika illa man qad amana, na ukaniambia nichonge chombo kwa ajili ya kuniokoa mimi na wale walioamini, basi kwa hivyo na hii amri kapewa, bila shaka asingele sasa waapize watu wako, bila shaka hapajasemwa, lakini ujue kwamba mtume yote hatoapiza tu ila baada ya kusha kuambiwa kinachotokezea, ili kusapoti yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ndipo akaja kwa na hamaki kubwa, ghadhabu kubwa sana, kuwaapiza watu hawa. Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu Hawatozaa illa fajiran kafara, wote vizazi vyao vyote vitakuwa makafiri waovu. Naam. Na Nuhu aliposema la tadhar ardhi min alkafirina dayara, ya Rabu siwache chochote, wateketeze wote, kwa sababu hawa waliofanya makubwa wanastahiki hayo. Na hapo hapo baadaye akaomba dua, kaomba dua Nuh kwa ajili ya yeye mwenyewe, kwa sababu yeye haamrishi jambo ila kwamba na yeye alifanye. Anaposema rabbi ighfirli waliwalidayya, ewe Mola nighufirie mimi na wazee wangu wawili. Na inasemekana wazee wake wote kuanzia Adam mpaka kufikia wazee wake Nuh, wote walikuwa katika iman khalis, hakukuwa na ushirikina. Kuabudu masanamu kumeanza katika kaumu ya Nuh. Kwa hivyo kabla hapo walikuwa mu'min min mu'min min mu'min min sulbi mu'min, hivi ndivyo walivyokuwa wote, katika migongo yao wametoa walioamini mpaka wakati wa Nuh. Kwa hivyo Nuh, kutokana na tajaribu experience alipata kwamba hawa watu waamini tena, kaomba maghfira yeye na wazee wake, kasema rabbi ighfirli, nighufirie mimi Mola, waliwalidayya, na wazee wangu wawili. Halafu akasema waliman dakhala baitiya mu'mina, na kila aliingia katika nyumba yangu akiwa ni mwenye imani. Amejiombea nafsi yake ighfirli, akaombea wazee wake wawili waliwalidayya, akaombea waumini wote walioingia katika nyumba yake baitia. Wakasema hii alioingia msikiti masjid, kila aliyoamini, au baiti wakasema nyumba yake, au wakasema baiti ya safina, jahazi lake. Naomba maghfira na huko wamo katika jahazi, ikiwa jahazi, ikiwa nyumba yake, ikiwa msikiti, popote pale katika sehemu za kuokoka, kaombea kila aliyeingia kwake na kuamini iman khalis na kuacha ushirikina wa kuabudu masanamu. Lakini tusisahau kwa rehema zake Mwenyezi Mungu amejalia dua ya Nuh mpaka kutuombea sisi ila yaum alqiyama. Akasema walilmu'minina walmu'minat, na waumini wanaume kwa wanawake. Kwa hivyo dua Nuh nzuri sana hii dua, kajiombea nafsi yake. Na kwa nini ajiombea nafsi yake? La, kaombea watu kwanza, fakultu astaghfiru rabbakum, aliwaambia kwa kuonya, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum idrara wayumdidkum biamwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Kawaambia. Taib, kwa nini unawapiza ya Nuh? Kwa sababu aliwalingania sana. Anaambia, anasema qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, usiku kwa mchana nimewalingania kwa kila njia. Thumma inni da'awtu lahum jihara, kwa kudhihirisha, kwa siri, wa asrartu lahum israra. Na yote haya nimeyafanya, ikiwa kazi yote niliyofanya kazi ya bure. Kwa hivyo hawastahiki hawa wanaolinganiwa ila kuapizwa na kuangamizwa tu. Ndio tena kafika kuomba innaka intadharhum yudhillu ibadak, hali itaendelea hivyo hivyo kwamba kama utawacha ewe Mola wataendelea kuwapoteza waja wako, wala hatozaliwa ila fajiran kafara. Baada hapo kama alivyoanza istighfar. Kwa hivyo Nabii Nuh akaendelea kwa kuomba yeye mwenye maghfira, raddu al-ajz ala sadr, wanasema yale aliyosema mwanzo kwa kuambia watu. Kwa hivyo na yeye sasa anatekeleza, anamalizia kama alivyoanza kuambia watu, kuwaonya watu waombe maghfira. Kwa hivyo na yeye pia akaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, rabbi ighfirli wa liwalidayya waliman dakhala baiti mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Lakini akasema Kwamba wala tazidi dhalimina illa tabara, wala usiwazidishie madhalimi illa halakan, maangamizi tu. Wala tazidi dhalimina illa tabara, wala usiwazidishie hawa waliodhulumu ila kupotea, kama walivyosema wengine, na wengine wakasema ila maangamizi, tabara, halaka, tatbira. Na kwa hivyo hapa akaombea maghfira na amani walioamini, na akatuombea sote sisi waumini mpaka siku ya Kiyama, na akawaapiza kwa kumalizia kwa kuwazidishia hao waliodhulumu illa tabara, halakan, tabara, dhalalan. Pia inaleta maana hiyo kwa baadhi ya mufassirin, ila maangamizi au kupotea tu. Hadha wallahu alam. Hivi ndivyo sura hii ya Nuh ilivyomalizikia, na itakuwa tumeshamaliza tafsiri ya Surat Nuh insha Allah biidhnillah. Tuendelea Surat al-Jinn baada ya hapo insha Allah. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.